Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja la mto Njoka lenye urefu wa mita 20 na upana wa mita 7.7 limejengwa, linaunganisha kata za Kizuka, Mipeta na Muukuru. Wakazi wa kata hizi ni wakulima wa mahindi, maharage na mazao mengine ya biashara na chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa daraja hili la mto Njoka mpaka kukamilika unatarajia kugharimu jumla ya shilingi milioni 699 892 455 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa daraja la mto Njoka ulitarajiwa kutumia jumla ya siku 240 na ulianza tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2012 na ulitarajiwa kumalizika tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023. Hata hivyo, kutokana na changamoto za mvua ilibidi kumuongezea mkandarasi siku 60 na badala yake ujenzi wa daraja hili utakamilika tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023.
Kukamilika kwa daraja hili utakuwa ni ukombozi mkubwa sana. Utakuwa ni ukombozi mkubwa si tu kwa wananchi wa kata ya Kizuka, lakini itakuwa ni ukombozi mkubwa kwa sababu utaikuta kutoka Muukuru kule, utakuja utaikuta Kizuka, utakuja utaikuta hiyo Kizuka yenyewe Magagula kwenda hivi. Itarahisisha pia hata namna ya kusafirisha, hata usafiri kwa abiria. Wale wenzetu wa kutoka Muukuru badala aende mpaka afike Mpitimbi, sasa anaweza aka cross tu hapa kaingia hapa. Kwa kweli sisi hatuna maelezo mengi zaidi ya kuwapongeza na kuwatakia tu kila la heri kwamba katika kipindi hiki cha utekelezaji basi mkandarasi pamoja na hao wanaomsaidia, hebu Mwenyezi Mungu awajalie afya njema ili kusudi waendelee kutekeleza wakiwa katika hali ya afya ambayo ni bora zaidi, na hatimaye mradi ukamilike. Nia ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ikamilike. Kwa kweli tunawapongezeni sana. Daktari Samia Suluhu Hassan ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Huwa anabadilika tu upande mwingine, anabadilika na kuwa rais wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa haya anayoyafanya, ikiwa ni pamoja na shughuli zingine za maendeleo kama kuwatua wanawake ndoo kichwani, kuwajengea watoto wetu madarasa, lakini vituo vya afya, zahanati na hospitali, barabara ndio kama hivi. Sisi tumeshasema mwaka 2025 sisi hatuna maneno mengine mbadala, tunakwenda kumuunga mkono kwa nguvu zetu zote Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Au nyewe wataalamu mna shida naye? Mna shida naye Samia? Si mko naye sawa? Samia Suluhu Hassan oye! Lakini pia tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge Jenista Joachim Mhagama. Najua serikali Jenista amegeuka kuwa kama jicho lake kwa maana ya changamoto zilizopo kwenye jimbo lake. Anachukua changamoto kama hizi anazipeleka, anamuomba mama na mama na anatoa, analeta, na hatimaye ndio maana tunaona matokeo haya. Tunampongeza Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge wa wananchi wa jimbo la Peramiho, kwa kazi nzuri, namna ambavyo ameamua kuwaunganisha wananchi na kutatua na utatuzi wa changamoto zao. Kwa hiyo hata sisi tunaendelea kumwaminisha kwamba tunakubaliana na kazi zake na anaitekeleza vizuri kwa vitendo ilani yetu ya uchaguzi. Hatuna shida, tunaendelea kumwombea na yeye Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Wakati ukifika, kama chama tutakwenda kumtuma tena ili aendelee kuwatumikia wananchi. Na mwisho, Chama cha Mapinduzi tunaahidi kuwaunga mkono wataalamu wa TARURA. Tufikishieni tu salamu zetu huko makao makuu kwamba tuna imani mnafanya kazi vizuri, mnayo nia njema.
Daraja letu lipo kwenye asilimia kama 58 hivi kwa sababu kazi kubwa ni ya structure na imeshafanyika. Kazi zilizobakia ni za fill, kujaza udongo na kujenga protection works, kujenga gabions na deki juu, ambayo ni activity ambayo inaendelea. Kwa hiyo kwa muda tuliongezewa miezi siku 60, tunatarajia tutakamilisha kabla ya hapo, ambapo ni tarehe 19 mwezi wa 10. Pongeze serikali kwa sababu inajitahidi kujenga uwezo wa kampuni za ndani kufanya miradi ya kawaida tuseme na ya kati kwa ndani, kwa sababu Hata ukiangalia zile pesa zinazopatikana kwa wakandarasi, ina maana pesa zinabaki ndani, tofauti na kampuni za nje ambapo utakuta malipo yao, pesa yao asilimia kubwa zinatoka nje ya nchi, zinakwenda nje ya nchi. Kampuni ya mzawa itabaki nchini kujenga nchi. Ndio faida ya kampuni ya mzawa kupewa kazi za ndani.